Hamjambo, namsalimia. Mi nasema hivi, serikali kama mnaona Gen Z wanamchokesha, nendeni nyumbani, tokeni kwa viti. Hmm? Gen Z wanafanya kazi yao na wanafanya kazi inafaa, na hivyo ndivyo inatakikana, na hivyo ndivyo inafaa. Hmm? We ukiona kama Gen Z wanakusumbua, toka kwa ofisi, nenda nyumbani, kitu rahisi sana. Toka kwa ofisi, kwani umepigiliwa misumari? Hmm? Na kama unasema wapigwe risasi, jipige wewe. Wewe polisi, waacha kupiga vijana risasi, jipige mwenyewe ama ukapige mtoto wako. Unaona? Eh? Mwingine anasema ati halali akifikiria vile atapeleka Kenya mbele. Ati halali. We unasema hulali ukifikiria juu ya watu. Ama hata ni pengine ni wale watu umeua wanakuja kukusumbua usiku. Unakosa usingizi alafu unaanza kusema tunafikiria vile utapeleka Kenya mbele. Eh? Wewe utapeleka Kenya mbele wapi? Nataka serikali hii ingie ni Kenya inarudi nyuma. Tena anasema ati silali nikimfikiria, ukifikiria nini? Kwani ni wanawake? Hmm? Hmm? Unalala ukifikiria vile utaiba, vile mtaiba pesa, vile mtatajirika, lakini usiseme ati unalala ukifikiria juu ya Wakenya. Ungekuwa unalala ukifikiria juu ya Wakenya, ungekuwa umeendeleza Kenya mbele sana. Au ungekuwa ukitoza watu ushuru mwingi hivi. Hakuna watoto wangekuwa manyumbani, hakuna watu wangekuwa madaktari wanasema hawalipwi. Eh? Ungekuwa ukijificha, ungekuwa unapeleka pesa kanisani kila Sunday fundraising. Hmm? Unaona, ungekuwa unajua hizi pesa ni tax na ni za hivi na hivi, si za mambo mengine. Na mambo yale umefanya ingekuwa inaonekana. Lakini wacha kusema ati hulali ni ukifikiria vile utaendesha Kenya mbele. Utaendesha Kenya kivipi mbele wewe? Kwani Kenya ni yako? Kenya si yako. Kenya si yako. Hmm. Kwa hivyo hii serikali mkiona Gen Z wamemchokesha, nendeni nyumbani. Wao wanafanya kazi yao. Wanafanya kazi yao. Wacheni kusema ati wanasumbua. Wewe ukiona wanakusumbua, chukua mizigo vilago vyako uende nyumbani, ukakaa nyumbani. Eh? Si wamefanya kazi nzuri, hata wamefanya ufutilie ofisi ya maofisi mengine, si na wengine unasema utawapeleka nyumbani. Hata wao unawafuta kazi, hata wewe mwenyewe ujifute. Muende nyote nyumbani. Nendeni nyote nyumbani, hakuna mzuri. Go home. Eh? Hmm? Gen Z waendelee kufanya kazi yao, lakini sasa muwatii, muwatii. Kama unajua ni wewe ni mwanaume kamili na uko kwa serikali, tii Gen Z. Kama unajua ni mwana serikali kamili na ana akili timamu, tii Gen Z. Watii kabisa. Wanafanya kazi ambao hata nchi nyingi sana dunia nzima haziwezi. Haya, bye. Subscribe please. Msikose kusubscribe channel yangu please, please, please.